Baada ya mapumziko mafupi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ubishi ni tabia ama ni asili?
Ubishi ni asili ya Watanzania.
Wote sasa
wako hivyo.
Jamani, kweli Watanzania wote wabishi?
Wako hivyo.
Ambaye nakataa basi ni kweli ni ubishi. Kweli.
Kwamba anabisha.
Kabisa. Kwa nini usikubali tu?
Sasa kama kitu sio cha kweli.
Wewe ni kuaje kama sio kweli, kama sio ubishi la wewe?
Wewe kule umekataa, kwani umekataa?
Ama ndio
Mimi naweza kusema ubishi ni kama kabila.
Kama
kabila fulani. Una kabila lingine hujui hata sio wabishi, lakini una makabila mengine bwana hatari.
Kwa mfano kabila gani? Kabila gani ambayo tunasema
Mimi bwana niko kule kwetu Lindi, mimi ni Mwela, lakini kuna upande fulani kuna Makonde wetu pale. Hatari.
Kwa nini wanabisha? Unajua mpaka mtu unaweza ukawa kidogo unajua kwa nini wana tabia ya kubisha, ni kwamba hawapendi kuonekana wako chini au
mtu mwingine anapenda yeye akiongea yani ndo kisipungue, yeye ndo kama yeye asikike yeye tu. Sasa
Kuna wengine ni ubishi, inategemea labda ubishi mko kwenye mazungumzo gani. Kwa hiyo mtu atakuwa mbishi kwamba labda apate ushindi tu, lakini mara nyingi mtu unapobisha kitu ambapo hukijui wewe ukabisha tu, unakuwa huwezi kujua, na kwa sababu mara nyingi wale wanaokaa kimya wasikilizaji ndio wanaojua zaidi, wanaojua zaidi kuliko mtu ambaye anabisha. Anabisha tu ili labda kuonekana kwamba yeye anajua zaidi.
Sasa hao watu wanakuwa wanabisha. Makati ya kubisha mtu anakuwa asilimia ngapi kubwa wanajua kama hii kitu nabisa ndio wenyewe ama sio, ama wanabisa wakiwa kwa sababu
wakati mwingine anakuwa hajui kwamba hiki anachobisha, kwa sababu haelewi kile anachobisha. Kwa hiyo anafikiri kwamba kile anachokibishia ni kitu cha kweli.
Sasa kuna mwingine unakuta anabisha kitu, anafahamu kabisa katika nafsi yake kitu ni cha kweli, lakini anabisha. Na kuna mwingine hafahamu ila akubali kukaa kimya ili aelekezwe. Yaani kwamba hajui ila akubali kukaa kimya ili aelekezwe. Unakuta anabisha, yani hajui kabisa. Na kuna mwingine anajua ila tu anabisha ili mradi kama alivyosema mzee apate tu ushindi kulingana na wale mazungumzo yaliyokuwepo. Kule labda ukuta mazungumzo ya mpira washabiki wa Simba na Yanga, hapo waga mwafaka upatikane. Yani kila mtu anavutia kwake, hata kama si cha kweli, lakini mtu atavutia kwake ili akipe nguvu, yani kitu chake ili ashinde.
Katika kubisha kuna mambo mawili. Mwingine anabisha ili kutengeneza kujifunza, apate undani kujifunza, kwa sababu utachukua muda mrefu unamwelewesha, hii tayari anajifunza
semina.
Lakini mwingine hana uwezo wa kubisha ili apate undani. Sasa utakuta kuna mambo mawili yanakinzana. Mwingine anapata namna ile ya kubisha akapata ukweli, mwingine anakubali hata kama hajaelewa. Kwa kubisha kuna faida na kubisha hakuna faida. Kwa vitu vyote vinaendana.
Kama walivyosema, kuna mazungumzo na mazungumzo, au kitu gani mnakiongelea. Mwingine anajua kabisa hiki sio, lakini ili nipate faida ngoja nibishe, waendelee kuongea, nijifunze ndani ya hiyo kitu nitapata nini.
Sasa ndio pale unakutana na watu ambao wewe ukishakuona tu unabisha, huyo achana naye.
Wananyamaza. Yaani unakosa
Ndio utakosa vitu vyote sasa. Hautafaidika wala
Ndio maana ubishi ni tabia. Mtu hawezi kuzaliwa na ubishi hata siku moja. Mtu hawezi kuzaliwa na ubishi.
Tunajifunza tu.
Ni tabia. Akishakuwa mkubwa ndio anaanza na mambo ya ubishi, tabia yake. Hawezi mtu akazaliwa sawa kumbishi hapana.
Ni kwenye kijiwe ya kahawa ama sio kijiwe ya kahawa, ina mantiki ama haina mantiki. Sasa twende tuweze kutazama tujue kweli ama sio. Twende. Leo sitaki maneno ya kubisa kama ile ya juzi umebisana hapa mpaka nikimbia hapa kwangu nienda kule kutafuta chakula, njaa ilikuwa nauma. Leo sitaki hiyo maneno ya ubisani.
Una bahati. Maanake mimi huwaga nikibishana na watu wanaenda kumeza dawa.
Yo kijana huyo maneno sana.
Sasa mimi kuna kitu kimoja ambacho ninachofikiria kila siku.
yo,
Hivi binadamu wa kwanza alikuwa nani?
Hiyo inategemea sasa ni nani akianza kusaliwa, ni yeye kama ni yeye ama ni nani atakia akianza kusaliwa.
Wewe unadhania kama binadamu wa kwanza alikuwa ni nani? Wewe kama wewe utafiti wako.
Adamu.
Adamu?
Ndio inaandikwa kwenye kitabu ya Mungu.
Kuna sasa.
Binadamu wa kwanza alikuwa ni nyani.
Nyani? Mara anaita binadamu ya kiasa alafu tena nyani, mbona anakuwa haikwi?
Kuna kitabu kinaitwa Historia. Alianza kuwa nyani kabisa, anadandia miti. Akaja akabadilika miti akawa haiwezi, akawa anatembea kawaida. Kwa hiyo inasemekana hata wewe ni nyani.
Mimi hapa.
Wewe ni nyani.
Na wewe ni nyani.
Mimi sio nyani, wewe jichunguze vizuri, wewe nyani.
Nasema kweli. Hela yangu na niomba namba wewe ni nyani. Hela ya nyani. Nyamaza sasa uone sakarasi ya nyani. Nyani mimi. Kwenda kule arubu tukanisha sasa hivi. Mtu nakaa hapa kila siku nataka na wewe mastori. Leo nasema maneno masarau mimi nyani.
Kweli wewe unakubaliana naye ama hujakubaliana naye? Tusikilize kwenye basi mada yetu sasa inaendelea.
Mtoto labda anapokuwa pale, labda kuna mambo ambayo yanaleta midahalo au mazungumzo ya kubishana bishana. Kwa hiyo hiyo kitu inaweza ikamjengea kuwa mtu awe mbishi na akaendelea na tabia hiyo. Lakini kuzaliwa moja kwa moja nayo kwamba ni mbishi,
Wewe ya babu je?
Ndio mbishi kama babu yake huyo.
Niulize, ubishi inaweza kukutengenezea umaarufu, kakuwa maarufu sababu ya ubishi eti?
Inawezekana. Inawezekana.
Sasa hiyo si nzuri sasa.
Unajua kweli tabia ya ubishi, unajua mtu akiwa mwizi, unajua hii tabia ni mbaya. Mtu akiwa mzurulaji, yule anazurura sana. Unajua tabia ni mbaya, unazurura bila sababu ya msingi. Mtu mbishi, hiyo inaingia kwenye tabia gani? Nzuri au tabia mbaya?
Anabisha nini sasa ndio
Inategemea na nyakati zile na hicho kitu unachokizungumzia ni nini.
Yaani mpaka mtu ajulikane na sifa ya ubishi, maana sio kwa sababu kuna topic hapa, ni kwamba tabia yake, yani
labda sasa
hata kama ni kitu ya ukweli.
Hiyo ni mbaya.
Si wapo hawa watu.
Wapo na ni mbaya.
Au unajua tunachozungumzia swala kwamba tunazungumzia asilimia. Hata nilivyotoka kusema kwamba Watanzania ni asilimia, sio kwamba Tanzania wote. Sababu wa Simba na Yanga sio kabila moja wale.
Kabisa.
Makabila tofauti.
Lakini
sasa iweje wanakuwa na vitu vya namna hiyo ikiwa ni makabila tofauti ya Tanzania wote?
Na hii wanasema hii mchezo hiyo
Tunapozungumzia ubishi wa Simba na Yanga au ni mshataja nani sehemu mbili ambazo ni pinzani. Unaona? Sababu unaposema Simba na Yanga, mimi nataka nishinde na wewe unataka unishinde. Kila mtu anataka aonekane yupo juu.
Sasa tunakuaje juu, lazima tubishane mmoja.
Ina maana ukweli haupo.
Sasa ubishi huo ni ubishi ambao mnapokutana kwenye midahalo ambayo ni kama hivyo, labda mmekutana kwenye mechi, kwenye
kwa maana anaweza akawa anajua timu yake ni dhaifu, lakini anakomaa sio
hiyo ni mbaya.
Unaona
bwana, huo ni upinzani, ni ubishi ambao wa kupinzana yani.
Na hata hivyo kwamba huwezi kukaa peke yako ukafanya ubishi tu, haiwezekani. Ubishi lazima mtakuwa watu wengi.
Lazima upate mtu
Kwa hiyo ina timu yake. Kwa support. Kwenye ubishi hii wanasema hii mchezo inahitaji hasira kweli. Kwa na hasira kwenye ubishi. Kuna hasira alafu unakutana na hiyo.
Na mtu mbishi.
Pata hasira na
ubishi huwa hauhitaji hasira. Kwa sababu mara nyingi yule anayekubisha inawezekana unasema kitu ambacho kipo kweli. Yeye anabisha na wewe unajua ni kweli. Sasa ukiwa na hasira utafanya kitendo ambacho hakistahili. Wewe ubishi hauhitaji hasira.
Masai, tumshushe mtu hapo malize.
Mtu anakuambia bwana brasa pofu inakutoka hii mchezo haitaki hasira. Ngoja niteremshe mtu, mada inaendelea. Na sasa teremsha mtu, mada yetu inaendelea. Unajua mtu mwingine anaweza akasema hii ni chupa ya chai, huyu anasema hii ni semosi. Sio semosi, ni chupa ya chai. Na mnabisa kweli mpaka mnaenda
Kumbe kila mtu anajikuta yuko sahihi. Alafu mimi nishai kuona sehemu yani watu wanabishana kitu, lakini wote hawajui kama kila mtu anachosema ni sawa. Lakini wenyewe wanabishana.
Mwingine anajua lakini anataka ipitishwe ile neno yake ambayo inasema ndio ikwe.
Ndio hiyo.
Na huyu naye anatetea kwake ikwe. Sasa wewe ni mmoja kati ya huyo mtu ambaye anabisa kila saa anataka ya kwake tu ndio ikubalike. Weka hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook kama wewe ni mmoja kati yao. Usiogope kusema Ingereza, weka tu. Enda kule kwenye nini ile mtandao wetu Instagram. Andika Minibuzz TZ. Weka maneno pale kama na wewe ni mbishi Namba moja, usiogope, weka pale.
Na kwa nini anabisha atuambie?
Na kwa nini unabisha?
Tabia yake ama ni asili amejikuta tukazaliwa nayo.
Na ni faida, ina faida gani? Na ina hasara gani? Weka hapo. Tabia hiyo.
Sawa, mimi nawapeleka kwenye Buzz Pop.
Habari Mtanzania, karibu kwenye Buzz Pop na mada ya kesho inasema, je, Watanzania tunahitaji katiba mpya? Tusikie maoni ya wananchi.
Katiba mpya tunahitaji, ndio.
Tanzania wanahitaji katiba mpya.
Sema kweli ya zamani yenyewe sijui. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikataka katiba mpya wakati hiyo ya zamani yenyewe sijui.
Tunahitaji sana na nguvu zote.
Sababu uongozi uliokuwepo hawataki kutaka katiba.
Katiba zenyewe zinafichwa fichwa tu. Sio Tanzania inabidi tujue kwanza katiba yetu ya zamani ikoje, umeona inasema nini, inasema nini, inasema nini, afu ndo tutake katiba mpya. Kwa mimi siwezi nikasema eti nataka katiba mpya wakati ya zamani sijui.
Hizo ndo mada ambazo tunakwenda kujadili kesho. Kwa sasa
Inakupeleka YouTube, ingia YouTube, andika Minibuzz Tanzania, tazama vipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.